Ni aje ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss.
Yep.
Naona Karima Story bwana ameamua kufufua makaburi ya Diva.
So wajisahauga wasanii hawa warembo wetu hawa wanajisahau sana, wanajisahau sana.
Master.
Diva sasa hivi huwa anaishi pale Wasafi kama vile hakuwahi kumwongea vibaya Diamond na kumtukana nini, lakini sasa hivi fresh tu kishikaji anaishi maisha yanaenda. Na anamsifia Tanzania hii hakuna msanii kama Diamond Platnumz. Tanzania hii hakuna nini kama Diamond Platnumz. Lakini zamani alikuwa anamsifia, anampondea, anamsifia Alikiba, Alikiba wakawa wameachana na Diva, akaanza kupondewa Alikiba na Mondi, akawa anasifiwa Harmonize. Harmonize ndo msanii, my role model, umenibadilisha mambo mengi sana, una moyo wa kipekee. Leo hii sasa hivi Harmonize tena akaanza kupondewa. Hapo unashindwa kuelewa jamani, eh? Ndio maana nakwambia trust nobody, usimwamini. Alafu sasa mwanamke ishi naye kwa akili sana. Ukifanya mitikasi na mwanamke mwisho wa siku usiamini kama eti nina mtu ambaye ni sahihi kwangu tu unafanya naye mitikasi nini tuna vile tunapanga harakati za maisha. Mwanamke mwisho wa siku anakugeuka afu anakuwa ni snitch kwako tena. Diva anavyoishi hivyo. Kwa hiyo wote washagamjua. Mondi anamjua Diva ni snitch, Alikiba anamjua Diva ni snitch, hata kama alafu na Harmonize pia anamjua Diva ni snitch. Anaweza kaja, alikuwa kipindi ipo kwangu alikuwa ananisifia sana. Baadaye akajitoa kwangu akaanza kunipondea. Akaenda kwa mtu fulani akawa anamsifia, akajitoa kwake akaanza kupondea. Kwa Mondi hivyo hivyo. Kwa hiyo wanamjua kwamba huyu basi hata tuishi naye tu hivyo hivyo tu yani. Twende naye hivyo hivyo. Lakini unakuwa unamjua kwamba huyu hapana.
Lakini wanaamini kwamba hata siku akitoka tena pale wataenda tena.
Ataenda kupondea. Mimi simekaa pale, nimekaa pale Wasafi. Yaani ananyanyasa wafanya. Yaani anaweza kawa hivyo akaona yani mshahara unacheleweshewa ni. Itakuwa ndo hivyo. Kwa hiyo mtu hivyo anakuwa unaishi naye tunasema naishi naye tuna mocha au tupate tu, lakini huyu sio wa kujenga naye mazoea yake vile kwa sababu alikuwa ananipondea. Ndio maana Mange Kimambi alisema kwamba kama Diva kwa maneno yale ulikuwa unamwambia unamtukana Mondi amekusamea na unafanya naye kazi, basi hata mimi atanisamee, tutafanya kazi one day. Kwa sababu alikuwa anamnanga sana, anaongea vitu vingi vingi vingi.
Karima Story bwana kafufua ili kaburi hili, anasema hivi,
Huwezi kuamini Harmonize ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema.
huyo ni Diva huyo.
Harmonize, Alikiba. Kuna yoyote kati ya hao?
Sasa hii hapo hivi ni kipindi bado hajaingia Wasafi, ndivyo alivyosema hivyo kwamba,
Wasafi.
Huwezi kuamini Harmonize ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Power.
Harmonize,
lakini baada ya kuingia Wasafi akaulizwa swali akasema hivi,
yoyote kati ya hao ambao hausikii mziki wake?
Ambaye sisikilizi muziki wake.
Yeah.
Harmonize simsikilizi kabisa. Sitaki unafiki yani kabisa, hata nikisikia naimba nazima tu. Nikisikia naimba nazima.
hapo ni kwenye Big Sunday hapo.
Alikiba. Kuna yoyote kati ya hao? Yoyote kati ya hao ambao hausikii mziki wake?
Ambaye
Kwa ambaye sikii muziki wake ni Harmonize.
Harmonize Konde Boy Jeshi.
Lakini kipindi hicho yupo kwenye anaenda kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, anamsifia na kusema kwamba ndo msanii mkubwa na anafanya vizuri, according to Diva. Sawa sawa, Harmonize, lakini sasa hivi kama sisikilizagi muziki wake kabisa. Wanawake tuishi nao kwa akili, tumeagizwa hivyo. Tuishi nao kwa akili.
Karima Story akaja akasema, Diva the Boss njoo baby ujisikie kutoka maktaba. Ndio kwamba ndio alikuwa msanii mkali, halafu leo umsikilizi tena Harmonize.
Kweli dunia inaenda kasi sana, na of course inaenda kasi.
Dunia ina mambo.
Anamkataa kabisa leo, anamkataa, anasema kwamba sio msanii mkali kwake, na hamsikilizaji, wakati kipindi kile anasema ndo number one artist kwa sasa na anafanya vizuri kuliko mtu yeyote. Lakini leo hii kabadilisha maada. Ndio hivyo, wanawake tumeagizwa tuishi nao kwa akili sana, kwa akili tena kubwa mno. Na Diva ameendelea kuwazilishia watu muishi nao kwa akili.
Huyu hapa akaja akasema Diamond mwisho wake atakuwa mbaya, atakufa kifo cha mende sababu amezungukwa na wanafiki, wao wanatafuta ugali tu.
Walio wengi. Point hiyo sometime. Kwa hiyo naamini na yeye pia ana akili kwamba kama huyu mtu alikuwa anaongeaga hivi, ananitukana hivi, anaongea hivi, afu leo ananisifia hivi hivi kweli, kwa hiyo lazima naye pia ana kitu ambacho Sawa ni mfanyakazi nimchukue hivi na vile, lakini sasa kuna kitu ambacho kutokea mimi kati yangu na huyu, na akaongeaga mambo mengi sana. Kwa hiyo naishije naye huyu mtu? Kwa hiyo nakuwa naishi na mipaka. Mimi na mimi Diamond pia ana mipaka, yani wafanyakazi wake sidhani kama Ghana ipo close nao kivile. Utaona tu hivyo kuna Juma Kona ongea ongea, lakini kuna vitu vingi hawavijui, yani vya Diamond na wenyewe pia wakiona Diamond ka post kwenye page yake Instagram wanawaka wanakuja juu.
Kumfikia ni kazi. Ukijianika kwa kila mtu inakuwa ni kazi.
Inakuwa ni huwezi kutoboa, yani maisha hayako hivyo. Hayako hivyo kabisa kwamba kila kitu kwa sababu hapa ni hao ni watu wangu hapana, mwisho wa siku unaharibikiwa sasa. Ndio maana kina Diva wako pale, lakini vitu vingi yani kumpata tu hata Mondi ni kazi. Yani kumuona tu Mondi. Unakuta Diva hata ashakutana naye Mondi ever live hata mara mbili au mara tatu toka ameingia Wasafi rasmi kwanza kufanya kazi. Mara nyingi ni kwa yuko busy hivi na maisha yake. Kwa hiyo ndio hivyo, na yeye pia anajua kwamba kuna watu ambao hapa wanaweza kuwa ni wafanyakazi, lakini wewe unajua ukiajiri watu zaidi wa Diamond na wafanyakazi kama unavyosema mkubwa Fella, tuna wafanyakazi zaidi ya 100, tunatafuta tunaelekea 500 sasa hivi. Sasa sisi wako sehemu gani hapo? Unashinda kuelewa kwamba tuna 300 na tuna mpango.
Wapo watu wengi kwenye vitengo tofauti tofauti.
Tuna mpango kisha sasa wale 300 si hata 200 huwezi kujua wanakufikiria nini wewe. Sio kila mtu ana roho safi kwako. Kuna wengine wamekuja pale kutafuta kazi lakini wana lao jambo. Wewe sijua, kwa hiyo ndio kuwa makini.
Sasa kwamba mwenyewe sitaki unafiki, mimi ni Team Kiba damdam, ila Harmonize ameshindwa kunishawishi kabisa kwenye uimbaji wake.
Hawezi kuhamia kwake.
Hapa anasema kwamba binadamu huwezi pendwa na kila mtu, hata wewe kuna watu wapendi na hawakupendi pia. Anasema wala huwashawishi kabisa wakupende. Hata mimi pia ndivyo hivyo, kuna watu pia hawanipendi. Mwisho kabisa binadamu hatoi riziki.
Anatoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa watu wakikuchukia, wewe hunipunguzi chochote.
Kwa sababu kwamba ifika hatua wasanii waanze kupiga marufuku kwa baadhi ya media kutaja majina yao. Karibu studio. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema demu ili nafiki hili ndio maana nimemwani follow kongoni mtu. Hapa akaja akasema kwamba mtajua wenyewe tu. Kwa Nchumali usaliti, lakini kwa sisi wala hatusemi kitu. Manake mnasalitiana huko huko.
Lakini wao hawatoi neno, hawasemi kitu.
Ya mwingia saa kwamba wanajidanganya moyoni mwao wenyewe. Mwingia saa kwamba unafiki ni mbaya sana. Sasa kwamba hiyo ndo tafasiri halisi ya neno shetani.
Diva the Boss. Leo anaongea hivi, kesho anageuka. Leo anaongea hiki, kesho anageuka. Ndio maisha ya watu wengi siku hizi, unafiki mwingi sana kuliko ile real. Na waliokuwa real ni wachache sana kwa sasa hivi duniani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.